Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali bwana. Nimewakutanisha hapa maadui wawili. Mama France. Huyo mama vipi, bado unampenda kweli?
Alafu ona hatari unatustukiza kama hivi, yani hata makeup sijapaka, lazima wanipopoe bwana.
Una makeup utoe wapi ndugu yangu?
Atanipopoa bwana, atasema unaona, ndio maana aliibiwa mume wake. Mwenzie piskali wanachelewa.
Unamkumbuka aliyekuibia mume?
Namkumbuka bwana.
Unamwonaje makeup yake?
Pambe. Sijui ndio makeup hii ya kumtega baba Vintishi.
Mara umekuja tena kumuiba baba Vintishi.
Amna. Ila nikimtaka nambeba.
Anataka kulogwa huyu kwa mara pili.
Sasa wewe ikawaje mwenzako kamshusha ule mziwa?
Mume anauma. Oh, unachukulia poa nini? Mume anauma mwenzangu. Lile midude ti. Kangaika nayo mwenyewe. Sasa hivi uone ajaribu. Si unaona sasa hivi tupo mabesti hapa. Anajua wote moto unawaka. Sasa
Nataka uelezee kidogo ile idea ilikuwaje kwaje ile mpaka ukaona style yenu hiyo ya kumshusha mtu ziwa.
hiyo habari kwanza sisi tumekuja kitofauti zaidi. Umeona hiyo habari ya kugandiana ishapitwa na wakati. Sasa hivi hata umstui mtu. Maana atakavyogandiana huko anaendelea kupeana burudani tu. Kwa hiyo ile haina mateso. Yaani ile full charge. Umeona? Na tukisema kwamba kwenye uchizi machizi mtaani kama wote.
Alafu mtu akiloga uchizi ajielewe.
Kwa na mimi ninapokuloga wewe utajielewa kama umelogwa. Kwa hiyo inabidi jamani, wamama mnaibiwa waume zenu, toeni adhabu kwa wake zenu, wao wanajijua kabisa mimi hapa nimelogwa. Sio nampiga mtu uchizi anagundua nini? Ndugu zake tu unawapa shida ndugu zake kuhangaika huko kutibia. Lakini mtu kakuibia mumeo, pigi ya mbalula kama nilopiga mimi Mavintishi. Unatia mzigo huu, mtu anahangaika nao, anajua yes nilichofanya ndo kimerudi. Sasa eti maskini mnawagandiane na mumeo. Mumeo unamtaka umtaki? Kama mumeo unampenda hakuna haja ya kumdhalilisha eti tugandiane. Hiyo sio kweli. Hiyo sio dawa.
Kuna mpaka dawa za hivyo.
Ya kugandiana wangapi utakuta eti wanagandiana. Sasa mimi mume wangu anagandiaje sasa na wala si ndio wivu nitaongeza? Maana sioni tu lile tukio wanavyofanya. Leo eti niwagandishe nione live. Pressure hizo za nini sasa?
Okay, Mama Latifa, tunazungumziaje ule mrogo uliopigwa na ndugu yako?
Mlogo pambe.
Ule mlogo bwana, kiukweli ule wa 2022 ule. Ule mlogo mimi sijawahi kuuona.
Mwaka jana.
Ndio kwanza nimeuona kwa Mama France. Ila sasa mimi nasemaje, ndio unaposema nyinyi wanawake sisi tunaochukulia maume zenu, mkitaka kuturoga turogeni vitu ambavyo vina faida. So mnaturoga kama Mama France kali pale maziwa hayana hata faida. Angekuwa anatoka yale kwa siku watoto wote. Amana mimi ningechukua tenda Muhimbili, watoto wazazi wao walioachwa wale, ningekuwa napata hela kwa kiasi fulani, lakini mnapoturoga turogeni na maslahi, tunanufaika. Mnaturoga mnatupa na maslahi jamani, tunawaombeni. Ila Mama France usirudie tena. Sasa hivi kuweka kitu, weka kitu chenye hamasa. Unajua hichi kina faida, mitrendisho.
Uwezi ukasema nisirudie. Wewe ukitaka nirudie, cheza na mume wangu.
Aka nikalia vibaya.
Ukicheza na mume wangu dada.
Ana mvuto babu sasa hivi.
Hatari mvuto wapi shoga yangu? Usitake tukumbushe mbali, mimi nipigie simu kwa babu hapa bwana.
Ayo nayo.
Unajua shoga yangu, hiyo ishaisha.
Umeona? Ndo hayo mambo yasiotakiwa hayo. Kitu kidogo kwa babu, hayo sio maisha mazuri.
Ka wengine maumivu ya kupigana hatuna.
Wewe mimi nashangaa, mnaenda kumnunulia babu mbuzi, wewe mwenyewe una mwaka mbuzi hujamla. Sasa mna maisha gani namna hiyo?
Potelea pate.
Wewe mwenyewe unakula dagaa ukamnunulia mganga kuku. Hayo sio maisha. Na waganga nao waagizagi dagaa hata siku moja.
Wala mchicha.
Mchicha, wao kuku, mbuzi. Bana punguzeni jamani mababu, sio vizuri hivi.
Ila babu hapo vizuri.
Kwa mama Vintishi uliibiwa kweli au ilikuwaje kwaje? Ile jua mlituchanganya ile.
Lazima tuwachanganye, watu wametutukana sana. Ujue nini wa Tanzania, sisi tunafanya kitu kuelimisha mambo kwenye jamii hapo. Na babu vile vile wapo vile vile na wao kazini wakale wapi. Watu wa ukweli pia wapo anayesababisha mabalaa nini hayatokee. Kwa hiyo vile vile sisi tumeelimisha, na wenye tabia kubeba wanaume za watu sio vizuri, kutokana uwezo ukajua na mke wake wametoka wapi mpaka kufikia nini watu kuishi miaka yote hiyo. Sasa wewe ghafla tu mchepuko unakuja huko unamdhibiti mume wa mtu, watoto wanashinda njaa, watoto hawaendi shule. Wewe ulifikiri mama mjengo anafanyaje? Uwezo wa kupigana hana.
Tatizo Mama France, tatizo liko hivi.
Mliokuwa ndani ya ndoa wengi mnajisahau.
Kujisahau kupetipeti au?
Hilo ndo tatizo. Mnajisahau. Kwa mfano ushazalishwa watoto wanne, basi unasema ukimwona baba karudi kwa ndo kwanza watu wazima wanamnyonyesha mtoto. Sasa unavyofikiri wale wadangaji watafanyaje?
Hasa kama analea au natakaziwa nimnyonyeshe baba.
Unamjali yule mtoto wako wa tano.
Kwa hiyo na baba nimnyonyeshe.
Mtoto wa tano. Ndio maana ambao ukiwa na mtoto wawili mume wako yule ni mtoto wa tatu.
Mama huyo
Sasa wanajisahau sana jamani, kweli tusokuwa tufanye nini? Hujawahi hata kumkata kucha mume wako mlivyokuwa ndani ya ndoa. Mimi kwangu namfanyia massage, namkata kucha.
anawapotosha mama. Anawapotosha.
Atarudi kweli kwako?
Anawapotosha.
Nampokea mzigo kuanzia kule. Namuuliza unataka kula, kwenda kuoga, unataka kula, unataka... Mama France humuulizi. Unategemea kwako atarudi?
Bwana anawapotosha, litawakuta jambo. Babu yupo, mkimhitaji nitafuteni tu. Litawakuta jambo, asiwapotoshe bwana.
Sawa. Mama France.
Huu mzigo maana avyokuwa anaugulia eh. Sasa sikilizeni, mtasema hapo Mama Latifa safi. Sijui nini nini, mama mijengo anajisahau.
Mama France, Mama France.
Hakuna kujisahau.
Jamani, mimi naomba tamani niongee ule ukweli, uhalisia. Kwa upande wangu mimi hapa, nikimkuta mwanaume wangu na mwanamke, kiukweli mi silili na mwanamke, mi nadili na mwanaume, kwa sababu mwanaume ndio anajua kabisa mimi na mke. Mimi mwanamke kweli jamani, ndugu mtazamaji, mimi nina makosa. Mimi si nimetongozwa. Na maana hakujua kama nyumbani ana mke. Tunawapi? Yaani sasa hivi ukimfumania mwanaume wako, mwanamke mwenzako mwambie shoga yangu vaa viatu nenda. Huyu huyu kizabizabi na mchonganisha familia, unaanza naye mume wako.
Sasa dada, kuna mambo mawili.
Yaani kama chupa unampasua mume wako.
Kuna mambo mawili. Sawa eh? Kuna yule ambaye hajui kwamba yani kuna mwanaume ambaye anamwambia kwamba mimi sina mwanamke. Sijui umeelewa? Lakini kuna yule ambaye anajua kabisa tena mpaka anamjua mwanamke wake na
Sasa ndio wale hayo.
Kama ulivyokuwa unamjua Baba Ventishi.
anafanya vituko. Sijui umenielewa?
Mimi sikumjua huyu, mimi sikumjua.
Wewe umemjua bwana.
Mimi sikumjua.
Si mlikuwa kanisa moja bwana, hukumjua nini?
Mimi nilimjua tu kama mchungaji.
Anajizima data watazamaji, anajizima data.
Amna, nilimjua kama nani tu muumini mwenzangu.
Ya, unaona sasa hakujua kana familia. Kwaya tena imekuwa kwaya. Wewe umeelewa kipengele hicho?
Kwa upande mmoja, upande wa pili mimi nilifanya kwa hasira.
Kwa hiyo nyinyi mnajua mtalogwa.
Mimi nilifanya kwa hasira.
Baada ya wewe
Asila wapi babu?
Kiukweli mimi niliumia.
kumsingizia.
Uliwahi kunisingizia na ile kitu mimi sijafanya. Mimi yani ilivyo hata katika maisha yangu ya huku. Achilia na sanaa. Ukinivumishia kitu sijafanya, wallahi bilahi mimi napita piu kwa kipanga.
Unafanya kweli? Una pepo.
Sio na pepo.
Pepo tulipeleke kwa Mwamposa yule.
Utanilishaje haramu hali ya kuwa sijafanya? Si bora nipite kweli tu, ubakie na kweli kafanya. Yaani hayo ndio maisha.
Ndio unapo.
Tukikusingizia kwamba wewe ni tajiri,
Nitaua chochote baada niwe tajiri. Lakini Mwenyezi Mungu alinusuru.
Kwa hiyo utakachosingizia unafanya. Sasa tumekusingizia umekula mavi. Je, utakula?
Hayo sio ya mavi kwamba nimechukua mwanaume wa mtu.
Sema ukisingizia unafanya.
Yani ndio maana nimemaanisha ukinisingizia nimepita na mume wako, aliyakuwa ule mume maskini na mheshimu, sijai kupita naye. Sasa imradi kweli nikuonyeshe kweli hicho kitendo kiuhalisia kweli mimi nishai kufanyaga. Ukweli tena jirani yangu alikopo akiniona analia, ananichukulia mume wangu. Sasa kumama nikamfuata yule bwana kama mmeona mke wako anavyonifanyia, sasa mimi nifanyeje? Kanambia dada usijali, tukutane pale. Basi nikapita kweli. Nikamwambia sasa mume wako kweli nimekula naye. Sasa nenda utafanya unachoamua. Amua kuondoka huku bakia ndani ya nyumba ule watoto. Heshima na adabu.
Kwa hiyo kumbe.
Mwisho wa siku ananiita dada, naambia heshima.
usimkaribishe ndani wewe.
Huyu mwenzangu tutachukuliana kweli. Wewe umeona huyu?
Jamani, jamani natania mimi hata siko hivyo.
Jamani, mumuogope.
Wewe.
Mumuogope. Kashasema mkimsingizia anapita. Kwa hiyo huyu babu anamfaa.
Sasa utanisingiziaje? Utanisingiziaje kweli jamani?
Okay, Mama Latifa na Mama Aventishi, mna undugu gani nyinyi hapa ni? Mna undugu wote, mna ujirani, ni urafiki au ni nini?
Kiukweli sisi marafiki na tumetokea mbali sana kwenye sanaa.
Sana.
Yaani tumetokea mbali tokea enzi hizo sijui za soba.
Za figo soba hiyo.
Soba huko au Madisoni. Kwa hiyo tumetokea mbali. Alafu nilivyoongea kwamba siku nimekwambia tuligiza na kiwewe, achana yule kiwewe ambaye nimuita Mkojani. Kuna kiwewe mmoja sasa hivi kwenye sanaa kashapotea yule dogo yule.
Yule mwenyewe kabisa wakina matumaini.
Ehe, yule wakina.
Yule yupo East Africa TV wanaigiza bado.
Basi mwenzangu hata sijaigi kuonaga kazi zake, naonaga kama kashapotea.
Wewe si unaangalia sana kwenye simu sasa TV.
Mimi naangalia Azam baba. Sinema zetu sijai kumuona. Ehe.
Atarudi, atarudi, atarudi.
Atarudi. Basi yule sisi ndo tumeigiza naye enzi hizo Madisoni huko. Kwa hiyo mimi bwana na Mama Latifa tumetoka mbali sana kwenye sanaa.
Na ndo maana hata lile game hapo tuweka watu wawili tukasema hili lazima Tanzania vichwa viwaume, na vimewauma japo mmetutukana, ila safi na salama situpo kazini. Ila sasa uondone kuja, kaeni tayari.
Ulikuwa unatamba mle, mimi nakukomesha.
Hatari, alafu nikitamba na dunda dunda hivi.
Dada ana heng heng captain.
Na luka luka, sinajiamini na babu yangu yupo vizuri bwana.
Anapenda ushari huyu.
Kuna mama umedondosha comment umenchamba sana. Unaona leo maflansi viko wapi? Ulikuwa una dunda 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 sasa. Sasa mimi tilipu hii hilo igizo linalokuja ndo nitadensi hatari, yani muda wote hivi. Na hisi mnanijua siongei sana.
Okay, hapa tunachotarajia nini? Bado Mama France ni mambo yale ya kichawi, yani katika maisha ya uhalisia umo haumo?
Kwenye uhalisia wa kichawi. Yaani unavyosema kichawi ujue mapilot hawa wanaruka.
Sio pilot, yani mtu anakuja nini akuibia kitu chako na kuibia bwana wako nini, unaulizaga kwa babu. Sijui
Jamani, mimi kwanza waganga ninao bwana. Sitaki hata kumkufuru Mungu. Yaani kiukweli kuhusu tu mtu mimi naangalia na tatizo ambalo lenyewe mimi mwenzenu moyo wangu wa kuvumilia sina. Kaa tatizo limenikaba kweli, najua hili limenikaba. Na hili tatizo hata Mungu siwezi kumshtakia. Babu kweli ninaye. Hiyo tu tuongee.
hiyo sio ya kinafiki.
Ila hiyo si akinafiki, hiyo live bila chenga. Mzee naye tena sijui watatu nao vizuri tu. Bora mniogopege hivyo hivyo. Ila sirogi pasipokuwa na sababu. Sijui mmenielewa kipengele hicho. Mume anauma bwana. Ukicheza na mume wangu mimi nishinde njaa, wewe sio kweli. Mwili huu tena nianze kuwa modo, umesikia hapa. Mimi sivunji nazi njia panda. Mimi naambia mzee tu akuletee kitu uishi nacho. Sasa
Jamii yetu inaonekana inachukia sana mambo ya kichawi. Ndio maana hata kama wewe ulikuwa umekosewa, lakini bado kuna watu walikuwa wanakuchukia. Kwa nini ufanye vile? Inaonekana wanachukia sana uchawi. Hawapendi uchawi.
afu hao waliokuwa wanachukia ndo wa kwanza kuumizwa kwenye ndoa zao. Ila wanajikazaga tu. Wanajizima data. Wao ulifikiri kuna watu ambao wanapitia maumivu walikuwa wanatamani hata namba zangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna watu wanateseka jamani, na waganga vile vile, kuna wachawi na kuna waganga. Sijui umenielewa? Ehe, kwa hiyo je, bila wachawi kusingekuwa waganga na bila waganga kusingekuwa wachawi. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kimaindi mwingine anajikaza tu, ungemwacha Mungu, ungemwacha Mungu. Unamwachia Mungu mtu upate hata ila andazi watoto hapo nyumbani. Alafu unamwona mke mwenzio anatamba mtaani, ah nyie msiongee hivyo akina mama bwana.
Kama alikuwa anatamba Mama Latifa.
Anatamba. Alafu anakwambia mume wangu kamhamisha upo guest nyumbani katelekeza familia, alafu nyewe kina mama mnajikaza kabisa. Maflansi. Dunda dunda tuone. Yaani hata huruma mlikuwa mnionee. Nyewe akina mama sio watu wazuri aisee.
Sasa ulikuwa unataka kuleta vile baba unga.
Kumbe hata angemwambia Medi, hebu sisi tunahitaji hapo maflansi tumsaidie hata kiroba cha kilo 5 ale na watoto. Watanzania tunapendana bwana. Mpaka nakuja kupata mchati sasa na mimi naanza kuchepuka mambo gani sasa hayo?
Ile nalo ilikuwa inamaanisha nini ile kwamba ndoa imekushinda mpaka inatoka baadaye utafute mchati? Hebu tuelezee kidogo.
Baba ile njaa.
Okay.
Sijui umenielewa? Baba haonekani, katelekeza familia. Njaa inaniuma, nifanyeje? Katokea mchati mtu na miela yake. Nisimwagilie moyo jamani. Tena mchati alikuja spidi ya ajabu, spidi ya 4G. Wewe. Moyo huo sina mwenzangu.
Ila lilikuwa linakutisha.
We, mchati unaambiwa, alikuwa na minyoleo minyoleo unaambiwa. Ati yani sitaki kukumbusha mie.
Mama Ventishi mnafiki.
Sina baya mie.
Okay, Mama Latifa, hebu ongea mawili matatu juu ya hiki ambacho tunatarajia kuendelea kukifanya ambacho tulikuwa tunakifanya.
Mimi nachowaambia tu msivunjike moyo jamani. Muendelee tu kulike na kusa nini?
Hiyo ngumu hiyo.
Hiyo ngumu hiyo.
Hiyo ngumu.
Not notification, turn on.
Turn on.
Nafundishwa tena hapo Kiingereza malegea. Umeona? Yaani mzidi tu kutufuatilia jamani.
Rudia hiyo nyingine, kusese club.
Hapana. Labda mnipelenge English man.
Inaitwaje Mama France?
Msisahau kusisi club, kulike, kucomment.
Turn on notification.
Na kutani notification.
Haya tutamwambia bosi wetu atupeleke English course.
Inabidi la Simba na usika.
La Simba hapa inabidi ahusike. Hali mbaya.
Lazima tuende kwa Rasi Simba.
La Simba inabidi tumuone tu kwa kweli. Ikutane notification na kusubscribe.
Atufundishe na English. Unajua wasanii wengine hatujasoma jamani.
Na wengi, na wengi, na wengi hatujasoma.
Hatujasoma. Ila tukishakuwa master sasa kubwa tunajulikana huko.
Ndio tunamtafuta Lasi Simba sasa Kinyamela.
Anatufundisha nyumbani. Si kwamba
Lakini unajua kabisa huyu akiongea Kiingereza anajua hiki cha shule, hichi cha Lasi Simba. Kinajulikana automatically.
sisi wa kweli kama Shilole bwana.
Sasa sisi tutamtafuta Lasi Simba.
Sisi wa kweli kama Shilole.
Usitafute ugomvi. Achana nao.
Naye kwani ajui?
Yule sasa hivi anajua.
Ila anajua ila japo cha kung'ata-ng'ata.
Kamuona Lasi Simba mapema sana. Inabidi na sisi tumuone Lasi Simba. Yaani kuna wengi sana katika hii tasnia hatujasoma. Na asikwambie mtu, matajiri wengi hawajaenda shule. Kwa hiyo ni poa, yani inakuwa hivyo, ndio tunamalizaga hivyo.
Kwa hiyo poa tu. Poa tu.
Kwa hiyo safi na salama, kutoni notification, manzari mimi najitambua, Kiingereza tutaelekezana huko huko.
Safi na salama. Kwani usipojua Kiingereza unakufa? Mimi Mtanzania halisi.
Na ndio maana hata kwenye mapenzi tunajitahidi I love you, unamaanisha mbele nini, naenda tu I love you too.
Sasa mwingine akiendelea hapo ndo hatari inapokuja.
Anagonga afu unamwambia unasemaje sikuelewi.
Hebu piga ung'enge kidogo Mama France.
Wewe baba nao unataka kunizalilisha?
Sema mbuzi anakula majani kwa Kiingereza.
We sio kweli. Jamani huyu anagombanisha na nyie mnitukane mpaka siwezi ndugu zangu.
Basi sema mbuzi hali majani.
Yaani mimi ninachojua good night imeisha.
We.
Na you're welcome.
Come this come day about you about tomorrow.
Imeisha yo.
Yeah.
Kuna ile stand up sit down nayo hujui.
Stand up, sit down. Tayari nishaiongea.
Thank you teacher.
Thank you teacher, imeisha hiyo.
Nice to meet you.
Hiyo inajulikana hiyo.
Ngumu hiyo. Mwambie Malatifa hapo.
Exploration.
Mwambie Malatifa, baba mbona umenishikilia mimi?
Hilo la mwisho.
Unataka mzalilishe?
Mwisho wa siku nitasema Explorer.
Explorer.
Bwana, kukosa kujua sijui Kiingereza sio ulemavu. Na wala haitusumbui wala hatupungui uzito.
Alafu kwanza sio lugha yangu.
Na sio lugha yangu.
Kwa nini kipe kipaumbele? Mimi Mtanzania.
Halisi kabisa.
Kabisa.
Na tumesajiliwa kwa namba za vidole.
Kwa ladha na nandui hapa.
Sasa mimi nijue Kiingereza ngundwe nini?
Kiingereza cha nini? Nigundue nini?
Sasa nikiishi huko Ulaya siku ndo hata nijifikirie hivyo, lakini nipo Tanzania yangu, nchi ya amani.
Maisha hiyo. Ila sasa hivi simu zimetusaidia. Ukimpata wa nje, huku unaandika Kiswahili kule kinafika Kiingereza.
We kweli?
Ndio.
Touch hizo.
Ndio.
Hey.
Unayo touch?
Una Google tu.
Una Google. Kwa mimi na chat kinani sasa yeye akinirudisha Kiingereza.
Kiswahili yes, kule sandika Kiingereza. Kwa kweli kinafika Kiswahili tunakwama wapi?
Asante Mungu.
Wazungu tunachati nao tu hivyo hivyo.
Basi imeisha.
Touch unayo?
Ile midanga ile inopigaga simu ile nini mindi ile wa China.
Washezi wachafu wale. Alafu sisi tamaduni hizo jamani sisi hatuna.
Wahindi wale.
Tamaduni hizo za kuonesha maumbile yetu kwenye simu sisi hatuna. Ukimuona hivyo mtu una blacklist.
Ila wale wanatukela jamani. Sijui hapo kitengo maalum wale tu cha kutuchafua chafua huku kutuonyesha mambo yao.
Alafu wale wako messenger tu.
Messenger ndio. Hapo wale muda mwingine hata usipokubalia urafiki unashanga kajiingiza. Wanajiingizaje jamani wenye mtandao, hebu liangalieni hili.
Alafu sasa ukimuuzi utasikia haya na kutukana black country. Sijui nini.
Mimi alinitukana mmoja I love you.
Mtangazaji wana njaa zinatuuma.
Haya, mkale kwanza.
Manake unatuongelea
Jamani basi msisahau mtani no.
notification na kusubscribe na kulike share.
Na kulike.
Okay, thank.